Mara nyingi tuna tendency ukienda sehemu za kazi, mwananchi wa kawaida hatumpi thamani. Jana waziri alikuwa anauliza nauli kutoka Kigoma mpaka Dodoma shilingi ngapi? Mtu akasema 60,000. Sasa nauli ambayo umeitumia kuja hapa sio ya kwako, mlipa kodi wa Kasulu ndo amelipa, ukalipwa mshahara, ukalipwa posho. Kwa hiyo kwetu sisi wale ni wadau namba moja. Sasa tuna tendency kubwa sana sehemu zetu za kazi tunawadharau walipa kodi, na mara nyingi tuko very selective sehemu zetu za kazi. Kuna kipindi ukitaka ufanye tu litmus experiment, vaa casual, nenda ofisi ya umma, utakachokutana nacho pale sio cha kawaida sana. Na maeneo mengi sisi tumetengeneza vitu vinaitwa mikataba ya huduma kwa mteja, lakini ukiangalia mteja wetu yule ambaye ni mwananchi hapewi thamani. Lakini ukitaka vaa suti, ingia ofisi ya umma, utaona watu wanarespondi haraka. Wananchi nao wana matarajio makubwa sana ya kupata huduma bora. Mimi nakumbuka mama kabisa, wakati wa reform tulifanya reforms nyingi sana kwa sababu walipa kodi, wananchi wa kawaida wanauelewa mpana sana wa kudai huduma zao. Kwa hiyo sababu ya quality service wanaohitaji wananchi, kwa hiyo public service ikahitaji kureform ili tuendane na kasi ya wananchi. Kwa hiyo wanatarajia sana huduma bora kutoka kwetu. Kwa msingi huo, tunapotoa huduma katika nafasi zetu mbalimbali na katika maeneo yetu mbalimbali, tunapaswa kuifahamu vizuri sheria, kanuni na taratibu zake na kutambua mazingira na mahitaji ya watumishi tunaowahudumia. Sasa ukifanya hivyo, nafikiri tutafanya kazi vizuri sana. Ndugu washiriki, nasema hivyo kwa sababu kama tusipoifahamu vizuri sheria ya utumishi wa umma na kanuni zake na pia kuzitambua mazingira na mahitaji ya watumishi wenzetu, huduma zetu zinaweza kutokidhi matarajio ya tunaowahudumia. Mazingira hayo yanaweza kusababisha kutoridhika na huduma hizo na matokeo yake ni kutokea kwa malalamiko. Sasa ukiangalia maeneo mengi ya kazi kuna malalamiko mengi sana, lakini kwa sababu tu ya kutozingatiwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Na kama ilivyosema, changamoto tulionayo kwenye public service ya leo ni kwamba mwananchi tunayemhudumia ana ufahamu mkubwa sana kuliko tunavyodhani. Ukiangalia serikali imechukua juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba at least Mtanzania wa kawaida elimu yake ya chini sana sasa hivi darasa la 12. Vijana wengi wako vijijini sasa hivi hawana kazi. Kwa hiyo graduate yuko kijijini anajua haki yake. Kwa hiyo sasa asipohudumia vizuri lazima atalalamika. Wenye kutoa, wenye kukwamua hali hiyo ni ninyi mlioko hapa.
Kazi iendelee.